Ni muda mrefu kidogo umepita toka niahidi kuanzisha series mpya ya video zinazohusu Ableton Live. Lakini kwa uwezo wa Mungu tumeiona siku ya leo, na leo ndio siku rasmi ambayo ninaanza kuzielezea video zinazohusu Ableton Live. Lakini kuelezea Ableton haimaanishi kwamba nimeachana na FL Studio, hapana. Isipokuwa lengo ni kuongeza uwanja mpana zaidi wa kuelewa music production, kwa sababu kila programu ina feature zake tofauti tofauti. Kwa hiyo unavyozidi kujua program nyingi zaidi, ndivyo jinsi unavyozidi kufikiria vitu vingi zaidi. Lakini kama Mungu akijalia, hapo mbeleni tutaongeza program nyingine mbili, kuna Pro Tools pamoja na Studio One. Lakini kabla sijaendelea, naomba nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao wananisupport kwa namna moja au namna nyingine. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo pembeni, au share video hii kama umeipenda na watu wengine ili nao wajifunze zaidi. Lakini pia nimekuwekea link kwenye description hapo chini. Unaweza ukaclick ikakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp, au unaweza ukanifollow Instagram @aronbeatz. Kwanza kabisa, Ableton Live ilitengenezwa kwa ajili ya live performance. Ilikuwa sio kwa ajili ya kuandaa muziki. Lakini baada ya miaka kadhaa wakaifanya kama official digital audio workstation. Kwa hiyo watu wanaoandaa muziki wakawa wanaweza kuitumia kwa ajili ya kutengeneza beat pamoja kurekodi vocal, kila kitu, mixing, vyote vikawa vinamalizika humo humo ndani. Kwa leo sitaelezea sana Ableton Live kwa undani, nitaelezea tu feature za nje ambazo zinaweza zikamwezesha mtu akifungua kwa mara ya kwanza aweze kujua wapi pa kuanzia. Kwanza kabisa, hii nimefungua project. Ukifungua Ableton haitafunguka hivi, itafunguka na track nne. Ya track ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mbili zitakuwa MIDI na mbili zitakuwa ni audio. Kwa hiyo kuna track za aina mbili kwenye Ableton Live. Kuna track ya kwanza audio track na MIDI track. Alafu na huku mwishoni zitafunguka master track, delay pamoja na reverb. Kwa haraka haraka ukifungua Ableton unaweza ukahisi kwamba hizi hapa ni sehemu ambazo unaweza uka-add effect. Hapana, kiukweli hizi sio sehemu za ku-add effect. Hizi ni ku-add clip. Kwenye FL Studio unaweza ukaziita kama pattern, lakini kwenye Ableton humu ni tofauti zinazofanya kazi. Kwenye FL Studio kule unaweza ukapanga pattern zako kwenye arrangement view, lakini hii hapa yenyewe unaweza kumaliza ukapanga hapa kwenye arrange, kwenye session view, au unaweza ukaja ukapanga huku kwenye arrangement view. Hii ndio arrangement view ambayo program zote zinazo, ukianzia kwenye FL Studio, Cubase, Studio One, Pro Tools zote zinayo hii. Kwa hiyo hapo unaweza ukapanga arrangement yako, lakini sababu ya kutokuwa na haionekani vizuri hapa ni kwa sababu nimeseti view yangu ambayo niitumie ni hii hapa. Lakini ukitaka kutumia huku unakuja unazima haka hapa kataa. Ukizima hapa unaweza ukatumia hapa. Kwa hiyo unaweza nika play hapa. Kwa hiyo unaweza ukatumia hapa ukatengeneza beat yako hapa, kila kitu ukamaliza hapa. Au unaweza ukaja huku ukatengeneza beat yako huku mpaka ukamaliza hapa hapa. Hizi clip mpangilio wa hizi clip unavyoenda, kama unavyoona kuna clip hii zote zimenyoka mstari mmoja. Clip zinazonyoka mstari mmoja ni kama sehemu moja, naweza nikasema. Kwa mfano kama ninapomaanisha sehemu moja, kwa mfano intro, verse, chorus na vingine vingine. Kwa hiyo kwa mfano hizi zote unazoziona kwenye mstari mmoja, hizi Ableton inazigroup kama ni kisehemu kimoja. Kwa mfano hii naweza nika group mimi ni kama chorus au intro au nini. Naweza nikarename hapa, ukarename hapa, labda ukasema labda hii hapa ni verse, au labda unaweza kusema hii ni chorus. Baadaye hapa chini tena ukiadd track nyingine hapa, hiyo inakuwa labda verse. Ukiadd track nyingine, track zingine tena ukiadd nini hapa tena? Sio track even. Clips zingine nyingine ukiziadd hapa inakuwa verse ya pili, verse ya tatu, vyovyote vile unavyoona wewe mpangilio wa nyimbo yako unavyotaka kuwa. Hivyo ndio jinsi unavyoweza kumaliza beat yako hapa kwenye session view. Lakini pia ukija kwenye track moja hii hapa. Hii hapa ni ukija kwenye hii hapa. Kama unavyoona hii hapa. Hii hapa yenyewe hapa chini ni kwa ajili ya kuruhusu track ifanye recording. Kama unavyoona. Lakini hapa ni kusolo. Wakati hii hapa ni kumute, hii hapa ni kupani. Hizi hapa ni send. Sasa hizi send zina send kuelekea wapi? Zina send kuja hapa kwenye reverb na delay. Hizi ndio zinavyofanya kazi. Alafu hapa nafikiri ni output na input. Hivi vingine nafikiri tutaelezea kwa undani zaidi. Lakini kama mtu umezoea kutumia, kwa mfano umezoea kutumia sana Cubase, sana sana kwenye mambo ya output, sijui kusend kwenye basi gani, ndio vyote vinaelezea hapa. Tutakuja kuviangalia kwa undani huko vizuri. Kwa Kwa kifupi ndio hivyo. Wakati hapa chini unapopaona, hii hapa chini ni sehemu ambayo inakupa details za vitu. Kwa mfano kama hapo utaona nilivyokuwa nimeclick mara ya kwanza hapa, utaona nilikuwa nimeadd effect, nimeadd EQ, nimeadd hii hapa effect pamoja na EQ nyingine tena. Hii niliyoileta hapa nimeimaximize tu, lakini unaweza ukaiminimize hapa ikawa ni EQ ya kawaida. Kwa hiyo effect nyingi sana Ableton hiyo inakuruhusu wewe kuziangalia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatune hapa huku unaangalia hapa, au unaweza ukatoa popote vile unavyoamua wewe. Hivyo ndio vitu vya msingi. Kitu kingine ni kwamba hapa juu unapopaona hii tap ni kama kwenye FL Studio unavyoweza kutap kuhesabu tempo. Hii inabadilisha tempo, wakati hii hapa ni time signature, hii hapa ni kwa ajili ya kuwasha metronome ile. Alafu hii hapa bao unayoiona hii hapa yenyewe, kwa mfano nikiplay clip hii hapa, kwa mfano nikiplay clip, kwa mfano nikiplay clip hii hapa, nikija kuplay clip hii hapa ya pili, utagundua hii clip ya pili imesubiri. Sasa muda iliyosubiri ndio huu hapa, one bar. Imesubiri, baada ya bar moja ndio imeanza kuingia kumfuata huyu mwingine. Kwa hiyo hii ndio kazi yake hii hapa. Hivi hapa sana sana ni location na kuonesha hapa uko sehemu gani. Sana sana ni kule kwenye arrangement view. Hii kama kawaida play, pause, record. Hii hapa sana sana ni kwenye mambo ya automation hapa. Nafikiri tutapazungumzia siku nyingine, lakini hapa ni kama loop fulani ukiwa kule kwenye arrangement view. Hii hapa ni kwa ajili ukitaka kutengeneza beat, unachukua hii pen tool kwa ajili ya kuchora zile midi zako, wakati hii hapa ni kuruhusu keyboard yako ifanye kazi kama keyboard ya kinanda. Hivi vingine nafikiri tuachane navyo. Tukija hapa, hii inakuonyesha CPU unayoitumia, wakati hii na hii button zinakusaidia wewe kushift kutoka session moja kwenda kwenye session nyingine. Huku mwishoni ni kama browser. Hii browser inakusaidia wewe kujua kupata vitu vyako vingi. Kwa mfano kama hapa, kama unavyoona mimi kuna drums za sample zangu ambazo ninazo. Umeona? Kwa hiyo wewe ndo unaweza ukazitumia hapo. Kuna plugin, kuna instrument zako, audio effect, MIDI effect, kuna drums, kuna sound. Alafu sehemu eneo, kitu kingine ni hii hapa info view. Info view hii hapa inakusaidia wewe. Kwa mfano nikigusa hapo utaona kuna maelezo yanatokea pale, anasema click and drag up and down to nini nini huko. Mimi sijui kusoma English bana. Ila ndio hivyo. Hii hapa utapata taarifa zote ambazo zinahusu hiyo sehemu uliyoigusa. Kwa kifupi hiyo ndo nani, lakini kuna sehemu kingine huku mwishoni huku. Nikiklik hapa inabadilika na nikiklik hapa inabadilika. Sasa hii hapa ni sehemu ya effect, wakati hii hapa ni sehemu, kwa mfano kama umepiga midi yako yote inaonekana hapa, zile midi zako zote. Lakini kwa sababu hii ni audio track ndio maana hapa unaona hakuna kitu chochote. Ila hapa ni effect tu peke yake. Kuitoa hii na kuirudisha unabonyeza hapa, unaiweza ukaitoa ukairudisha. Wakati kuitoa hii hapa info view unabonyeza hapa. Kuitoa hii hapa browser view unaitoa hapa na kuirudisha. Popote vile unavyoweza wewe. Hivi vya pembeni hapa ni IO sana sana ni nini? Nafikiri tutaelezea vizuri siku nyingine kwa sababu haya ni mambo ya input na output. Kingine ni kwamba tukija huku kwenye hii hapa session view, hii kuwa na rangi hii ni kwa sababu nimeruhusu kule kwenye session view ndio kufanye kazi, lakini nikitaka kuruhusu hapa pafanye kazi na click hapa. Kwa hiyo hapa penyewe ni hivyo hivyo. Kama unavyoona hii track ni audio track. Kwa hiyo hii audio track hapa ni kumute kama kule, hapa ni kusolo, hapa ni kurekodi, hapa ni kupani, hapa ni volume. Wakati hapa ni sana sana ni nini naweza nikasema? Sana sana ni yale mambo ya send kule tuliyoyaona. Kwa unataka kusend kiasi gani kwenye reverb pamoja na delay. Ndio vitu vya msingi hapo. Wakati hapo kwenye master track hapa ni kama vile vile tu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi kwenye Ableton Live. Hebu tuangalie kidogo namna unavyoweza kutengeneza beat yako. Kwa mfano kama hapa, ukitaka kutengeneza beat kwa hapa. Ukitaka kutengeneza beat kwa hapa, cha kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba kuna aina mbili za nani. Aina ya kwanza ni MIDI track na aina ya pili ni Audio track. Beat zote, kama beat yako itakuwa inahusu MIDI track, basi ni vema uka add MIDI track. Kwa mfano hapa hapo unaenda kwenye insert MIDI track. Kwa hiyo utaona MIDI track imekuja hii hapa. Baada ya kuinsert MIDI track, basi unaweza ukashikilia ki left click ukasogeza, baadaye uka right click, alafu unaenda unasema insert MIDI clip. Kwa hiyo utaona MIDI clip yako imetokea hapa. Haiwezi kutoa sauti ni kwa sababu sijaweka instrument yoyote ile, lakini unaweza ukafanya hivyo, alafu baadaye ukatafuta instrument, labda tukatafuta instrument tukasema ngoja tuiadd hii instrument hapa. Kwa hiyo ukikliki una uwezo wa kuchora kama kwenye FL Studio. Ukidouble click, kwa hiyo kuzoom una left click alafu una zoom. Kwa hiyo unaweza kutumia hii hapa tools juu, unaweza ukaklik popote unavyoweza wewe. Kusogeza urefu wa noti, ukisogeza karibu na urefu wa noti unaweza ukaizoom. Kuisogeza mbele noti, kuipunguza ukubwa, kudelete una control A una delete. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi unaweza kutengeneza beat hapa. Baada ya hapo unaweza kupanga clip zako kama kawaida, kama unavyopanga kwenye nani nyingine, ndio hivyo hivyo unavyoweza kupanga. Kwa mfano kama hapa nikitaka niitoe clip, unaweza ukashikilia control na shift ukaibeba clip yako ukasogeza ukaiachia. Kwa hiyo au unaweza ukabonyeza control D, sorry, control D, ukabonyeza control D hapa. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi unavyoweza kutengeneza MIDI clip kwenye hii hapa arrangement view. Lakini tukiendelea, tukienda kwenye session view, tukija kwenye session view, namna ya kutengeneza MIDI clip na yenyewe unakuja hapa unahakikisha umeadd MIDI track pamoja na kuadd instrument. Baada ya hapo una click insert MIDI track. Baada ya hapo unaweza ukapanga MIDI zako unazotaka wewe. Hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukafanya kwa kifupi. Kwa leo nataka nishie hapo, lakini sio mwisho leo. Bado kuna video nyingi sana zinafuata kuhusu Ableton Live pamoja na FL Studio, zote tunaenda nazo pamoja. Lakini kama bado hujasubscribe basi subscribe, lakini kama umeipenda video share na watu wengine, au acha comment yako hapa chini kama una maoni mengine. Thanks for watching.